Mfalme mwenye nguvu sana, mfalme aliyetawala na kupiga falme nyingi, si mwingine ni Mfalme Nebukadneza. Mfalme huyu alipiga falme nyingi sana, na mfalme huyu alikuwa ni mfalme mwenye jeshi kubwa, jeshi ambalo lilikuwa na maelfu ya wanajeshi ambao walikuwa wakimlinda kila sehemu alipopita. Huyu si mwingine ni Mfalme Nebukadneza aliyetawala katika ufalme wa Babeli, na alikuwa na maaskari wake ambao walitawala kwa muda mrefu, maana alikuwa ni mfalme mwenye nguvu sana. Ilikuwa ni siku moja, mfalme aliingia katika chumba chake na Mfalme Nebukadneza akalala. Alipolala, mfalme aliota ndoto. Ndoto hiyo ambayo ilimsumbua usiku mzima na kuweweseka sana, na ndipo mfalme akaamka kwa hasira na kutafakari sana juu ya ndoto hii. Lakini mfalme akatuma mjakazi wake aliyekuwa anaitwa Arioko, akamwambia Arioko, nenda ukaniitie wachawi, wasihiri na Wakaldayo ili waje kunitafsiria ndoto yangu, maana ndoto hii imenisumbua na sijui tafsiri yake. Ndipo Arioko akaondoka akaenda kuwaita wachawi na wasihiri na Wakaldayo ili waje wamtafsirie ndoto mfalme. Basi ndipo wachawi wakaja, wachawi wakaja na wasihiri na Wakaldayo wakaja kwa nguvu zote kuja ili kumtafsiria ndoto mfalme. Na walipofika wakamuuliza mfalme, hebu tuambie kidogo juu ya ndoto yako. Mfalme akasema, sikumbuki chochote, ninaombeni mnitafsirie ndoto yangu. Wakaldayo wakapambana, wakapambana na wachawi, lakini wakashindwa kujua tafsiri ya ndoto hiyo. Ndipo mfalme akakasirika sana, akatoa amri ya kwamba nitawakata vipande vipande msiponitafsiria ndoto yangu. Na amri ikatangazwa katika mji wote wa Babeli ya kwamba wenye hekima wote, wachawi, wasihiri watauawa kwa kutotafsiri ndoto ya mfalme. Basi ndipo watu wakamwendea Danieli, na Danieli aliposikia amri hiyo, Daniel akapiga magoti na kumwomba Mungu. Ndipo Daniel akaondoka akaenda mbele ya mfalme Nebukadneza. Alipofika pale akasema, uishi milele e mfalme, kwa uwezo wa Mungu nitakutafsiria ndoto yako. Ndipo Daniel akasimama mbele ya mfalme kwa ujasiri, akaanza kuitafsiri ile ndoto. Akamwambia mfalme, usiku uliota sanamu kubwa imesimama mbele yako, na sanamu hiyo ilikuwa ni ya kutisha sana, na sanamu hiyo kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, kifua na mikono kilikuwa ni fedha, na kiuno na tumbo vilikuwa ni vya shaba, na miguu ilikuwa ni ya chuma, na vidole vilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo. Basi ndipo mfalme aliposikia hivyo, na Daniel akamwambia kulikuwa na jiwe kubwa sana ambalo lilikuwa linakuja kasi kuiponda ile sanamu. Mfalme akasimama kwa furaha alipopata tafsiri ya ile ndoto, akajiona ni mwenye fahari sana. Akasema, kumbe mimi ndiye kichwa, mimi ndiye dhahabu, mimi ndiye ufalme wa dhahabu. Akamshukuru sana Danieli. Ndipo mfalme akatengeneza sanamu kubwa sana, sanamu ya dhahabu ambayo alitaka watu wote wa Babeli waje waabudu katika sanamu hiyo. Baada ya mfalme kutengeneza sanamu hiyo, akaiweka katika uwanja wa Dura, uwanja ambao watu walipaswa kuja ili kuiabudu ile sanamu. Basi siku hiyo akawaita maaskari wake waanze kupiga mbiu. Wakapiga mbiu, tarumbeta zikapigwa, watu wasogee katika uwanja wa Dura. Basi watu wote, watoto, vijana, watu wazima, wazazi na watu wote wakaanza kukimbia, kukimbia, kukimbia kuja katika uwanja wa Dura. Watu wakaja, watu wakaja, watu Watoto kwa vijana, walimu kwa wazee, watu wakaanza kusogea katika uwanja wa Dura. Watu wakaja kwa kukimbia, kwa kukimbia, wakaanza kusogea, kukimbia, kuja kuiona sanamu ya mfalme. Basi watu wote walipofika, ndipo mfalme akaagiza ngoma, tarumbeta, baragumu, filimbi zianze kupigwa. Zikaanza kupigwa. Zilivyopigwa, basi watu wote walipaswa kuiabudu ile sanamu. Basi watu wote wakainama chini, wakasujudu, wakasujudu mbele ya ile sanamu ya mfalme. Basi palikuwepo na vijana watatu, yaani Shadrach, Meshach na Abednego, ambao walisimama imara kuto iabudu ile sanamu. Mfalme akakasirika, akaamuru ipigwe tena, ikapigwa kwa mara ya pili, ikapigwa. Lakini wale vijana waliendelea kusimama vile vile. Ndugu mshiriki uliohudhuria katika makambi ya mwaka huu 2023, tunasema tutakwenda kutumika kama Shadrach, Meshach na Abednego walitangaza jina la Yesu wakatumika mbele ya watu wote.
Tuwapange watoto. Walimu, tuwapange watoto. Tusimame.
Mungu awabariki. Karibuni katika program ya siku ya leo.